علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah azza wa jal, tunaingia katika mada kama alivyoitangaza Sheikh, at-tauhid awalan. Na baadhi ya maulama wameongezea neno, wamesema at-tauhid awalan qabla kulli shay, tauhidi kwanza kabla ya kila kitu. Tauhidi ni nini? Kwanza tuangalie tauhidi kilugha ni kitu gani. Wanasema maulama wa lugha, tauhid ni neno lililotokana na wahada yuwahidu tauhidan, kufanya kitu kuwa pekee kimoja, kukifanya kitu kuwa kimoja peke yake. Kwa namna yoyote ile utakavyokifanya kitu hicho kuwa cha pekee kimoja peke yake, iwe kwa kukiitakidi, iwe kwa kukiamini, kwa namna yoyote utakavyofanya kitu chochote kuwa kimoja pekee, kwa watu wa lugha wanasema wahadta, yani umekipwekesha, umekifanya pekee. Ama tauhid shar'an, kisheria, huwa ifradu Allah tabaraka wa taala fil ibada wa fi rububiyya wa fil asma'i was sifat. Katika sheria tauhid ni kumpwekesha Allah jalla wa ala, kujalia kwamba yeye yu pekee, hana mshirika katika ibada, kwamba yeye ni wa kuabudiwa pekee, yeye ndiyo pekee mwenye haki ya ibada. Lakini vile vile kumweka yeye pekee katika rububia. Rububia ni nini? Rububia, maulama wanasema inatokamana na vitu vikubwa vitatu: alkhalqu walmulku wattadbir, uumbaji, umiliki na uendeshaji. Kwamba Allah jalla waala yeye ndio pekee muumbaji, wallahu khaliqu kulli shay, na Allah ndio muumbaji wa kila kitu. Yani chochote kile ambacho wewe unahisi kina thamani sana, kikubwa sana, kinakutisha sana, kinakufikirisha sana, kinakusumbua sana, pengine hupati usingizi, wallahu jalla waala huwa khaliqu, Allah ndio muumbaji. Lakini pia almulk, umiliki, kwamba Allah jalla waala yeye ndo anamiliki kila kitu, kama alivyosema kwenye Qur'an, lillahi ma fi samawati wal ard, ni vyake yeye pekee vilivyoko mbinguni na ardhini. Wallahu jalla waala huwa maliku kulli shay, yeye ni mmiliki wa kila kitu, tena malikul haqiqi, mmiliki wa uhakika kabisa ni yeye. Wewe wasema tu mwanangu, nyumba yangu, mke wangu, shamba langu, gari yangu, pesa zangu, vyangu, lakini hivyo ni vya Allah jalla waala. Amekupa kwa majaribio tu, na mwingine akamnyima kwa majaribio, lakini mmiliki wa uhakika ni yeye Allah jalla waala. Lakini vile vile rububia inaingia neno tadbir. Tadbir ni uendeshaji wa kila kitu, anaendesha Allah azza wa jalla Kila kilichopo na kila kiumbe wake. Hakuna kinachotikisika isipokuwa yeye ametaka kitikisike. Hakuna kinachokwenda isipokuwa yeye ametaka kiende. Hakuna kinachofanyika isipokuwa ametaka kifanyike. Kwa sababu Allah Jalla waala ametuumba sisi na matendo yetu na sifa zetu na kila kitu chetu. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, kama alivyosema kwenye Qur'an. Na Allah amekuumbeni nyinyi na mnayoyafanya, yani yote mnayoyafanya muumbaji ni yeye. Wewe unacheka, lakini nani kaumba kucheka? Allah azza wa jalla. Wewe unakasirika, lakini nani kaumba kukasirika? Ni Allah tabaraka wa taala. Wewe unapenda, nani kaumba kupenda? Allah. Thumma yudabbiruha, baada ya kuumba anaendesha kile kitu, anataka kiende vile anavyotaka kiwe. Hii ndiyo maana ya rububiyya. Kwa hiyo sehemu ya tatu ya kumpwekesha Allah jalla waala ni katika asma'u wa sifati, majina na sifa za Allah jalla waala. Allah anayo majina na anazo sifa. Majina yake si sawa na majina ya yoyote yule, na sifa zake si sawa na sifa za yoyote yule. Allah tabaraka wa taala amesema mwenyewe kwenye Qur'an katika surati Al-Anfal, innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo. Innama, wanasema watu wa lugha, pakitumika hiki kitu au herufi au jina au ada, adat innama tufidu alhasr, inafunga. Ni kama vile Allah anasema hakuna namna nyingine yoyote. Almu'minun, waumini wa kweli waliokuwa kamil katika iman, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, akitajwa Allah nyoyo zao zinaogopa. Akitajwa jina lake Allah nyoyo zao zinaogopa. Kisha akaendelea akasema, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, zikisomwa aya zake juu yao zinazidi kwao imani. Ndugu Muislamu, hiki ni kipimo kwa Muislamu. Ima wewe utakuwa mkamilifu wa iman, likitajwa jina la Allah moyo wako utaogopa, utahisi moyo unakosa nguvu, unanyung'unyia, unaogopa, au moyo wako utakuwa wa kawaida. Alquran huwa alfurqan, Qur'ani ni kipambanuzi, kama alivyosema Allah jalla wa ala, tibyanan likulli shay, ni upambanuzi wa kila kitu. Allah anaposema sifa fulani kwa watu, wewe unajiweka kwenye mizani, vipi katika sifa ile, una hali gani? Ni kawaida kweli Allah akitajwa kwako ni kama katajwa yoyote? Ikiwa naam, basi wewe ni naqisul iman. Waliokuwa kamilul iman, Allah jalla wa ala amedhibiti kwa kauli yake, innamal mu'minun idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika ya waumini waliokamilika kiimani akitajwa Allah jalla wa ala nyoyo zao zinaogopa. Hapo kuna kutajwa jina. Wakadhalika amesema Allah jalla wa ala, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, anayo Allah majina mazuri, basi muiteni kwa majina hayo. Ukimpwekesha Allah katika hizi sehemu tatu, basi wewe ni muwahhidil mu'min, wewe ni mtu wa tauhid, wewe ni mu'min. Kwa sababu neno iman mara nyingi linaingizwa katika tauhid. Linapotajwa neno iman inakusudiwa tauhid, inapotajwa tauhid inakusudiwa iman. Allah jalla wa ala katika Qur'ani akasema, alladhina Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, akasema wale ambao wameamin hawakuchanganya imani yao na dhulma, kama ilivyokuja katika dhahiri ya aya, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio wenye amani na wao ndio walioongoka. Aya hii ilipoteremka iliwashughulisha sana masahaba radhiallahu anhum, wakajikusanya kundi zima, wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, hazanatna hadhihi alaya, aya hii imetuhuzunisha sisi. Walielewa aya kwamba yoyote aliyeamini hawezi kufanya makosa maasiya, kwa sababu aya imesema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, wale walioamin na hawakuchanganya imani yao na dhulma, wakajua kwamba dhulma ni maasiya. Kisha Allah azza wa jalla akawapa matokeo mazuri, akawaambia ulaika lahumul amn, au ndio wenye amani, wa ulaika hum wa hum muhtadun, na wao ndio waongofu wa kweli. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia al-amru laysa kadhalik, alam tasma' qawla Abdillahi Salih Luqman. Kisha akawasomea sehemu ya aya, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Hamjasikia kauli ya mja mwema wa Allah azza wa jalla Luqman aliposema kumwambia mwanawe hali ya kuwa na muwaidh, akamwambia ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu usimshirikishe Allah tabaraka wa taala, inna shirka la dhulmun adhim, kwa sababu shirki ni dhulma kubwa. Kwa hivyo akawafahamisha kwamba dhulma iliyotajwa katika aya hii ni shirki, na imani iliyokusudiwa hapa ni tauhid, kwamba alladhina amanu ay ahlu tauhid walam yalbisu imanahum, na hawakuchanganya imani yao bidhulmin ay bishirki, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, hao ndio wenye amani na wao ndio walioongoka wakaelewa. Kwa hivyo mara nyingi neno iman linaingia katika tauhid. Ndugu zangu katika iman, at-tauhidu awalan. Kwa nini awalan? Kwa nini tauhidi mwanzo? Ni kwa sababu Allah jalla waala anataka tauhidi kabla ya chochote. Mahusiano kati ya Allah na mja wake, kama haikuanza tauhid, hakuna chochote kitakachokubalika kwake. Hakuna. Hata akifanya mazuri gani atabakia kuwa mazuri, lakini hayatokuwa mema. Tufahamu ndugu zangu, tunapofanya mema kuna mema yanayoitwa a'malu saliha na a'malu tayyiba. A'malu saliha, matendo mema ndiyo yanayomfaa mja mbele ya Allah azza wa jalla. A'malu tayyiba, hata kafiri anafanya, analisha watu, anapeleka watu hospitali, anasaidia watu wanyonge, anafanya a'malu tayyiba. A'malu saliha ndani yake mna masharti ya kuwa kwamba amali hii ni amali sahihi njema inayokubalika kwa Allah azza wa jalla. Sasa ili mtu afanye matendo yakubalike kwa Allah azza wa jalla, lazima aanze na tauhid. Hakuna tauhid, hakuna kila kitu, hakuna kila kitu. Na ndio maana katika zile nguzo tano za Uislamu, nguzo ya kwanza kabisa ni tauhid. Wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tauhid, nguzo ya kwanza ni tauhid, shahadatu an la ilaha illa Allah. Wengi huifasiri maneno haya tofauti.
Wengine husema hakuna mola apasaye, jitahidi kusema maneno kama haya. Wengine husema hakuna muabudiwa isipokuwa Allah. Wengine husema hakuna muumba isipokuwa Allah, hakuna anayeruzuku isipokuwa Allah. Hizi maana zote ni naqis, ni maana zilizopungua, hazitoshi na wala haziwezi kubeba uzito wa tamko hili ambalo Allah azza wa jalla ameliita majina mengi, kalimatu taqwa, ameliita urwatul wuthqa, ameliita kalimatul ikhlasi, ameliita majina mengi mazuri. Huwa la ilaha illa Allah. Na Muislamu anatakiwa kujua, kufahamu neno hili lina maana gani. Anatakiwa kujua nguzo ya tamko hili, anatakiwa kujua sharti za tamko hili, anatakiwa kujua muktadha wa tamko hili, kwa sababu ndo limebeba mahusiano baina ya mja na Allah azza wa jalla. Kabla ya mtu kutamka tamko hili hawezi kuswali, hawezi kufunga, hawezi kwenda haji, hawezi kufanya lolote lile likakubalika. Lazima aanze na tauhidi, huwa la ilaha illa Allah. Na maana yake wanasema ahlul ilm, la ilaha illa Allah ay la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa Allah azza wa jalla. Ukisema hakuna muabudiwa illa Allah, unaingia katika itikadi ya kufuru ya wahdatul wujud. Lipo kundi katika dini wanajiita wahdatul wujud au wanaitwa hululiya. Wao wanaamini Allah jalla wa ala yuko katika kila kitu, ni Allah azza wa jalla hala fi kulli shay, katika kila kitu yumo. Akiabudu mtu ng'ombe, akiabudu mbuyu, akiabudu jiwe, kamwabudu Allah azza wa jalla. Na kwa hivyo ukisema hakuna muabudiwa isipokuwa Allah na vinavyoabudiwa ni vingi, umeshaingia katika itikadi hii mbaya ya kufur. Bali unatakiwa uweke neno bihaqin. Kwa nini? Kwa sababu Allah amekiri waabudiwa wengi, sio amesema waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na atakayemwabudu pamoja na Allah waabudiwa wengine au muabudiwa mwingine. Anakiri waabudiwa wapo. Kwa hivyo waabudiwa wapo, lakini muabudiwa wa haki ni nani? Allah jalla wa ala. Na kwa hivyo lazima mtu aweke neno haki. Hakuna muabudiwa wa haki au anayestahiki au apaswaye isipokuwa Allah azza wa jalla. Na hili neno ndio linaitwa neno la tauhidi, ambalo akilitamka mtu hili tayari ameingia katika Uislamu, na sasa anatazamwa utekelezaji yale yaliyoelekezwa na tamko hili kwake, anatazamiwa kutekeleza yaliyomo ndani ya tamko hili. Ikiwa amelitamka kisha anaishi maisha yale yale kabla hajawa Muislamu, itafikia wakati atatoka katika Uislamu, atabakia vile vile, hata kama mwenyewe bado anajiitakidi yeye ni Muislamu, kwa sababu hili tamko lina madulul, lina muktadha. Hili sio tamko tu la mtu kulisoma kisha likaisha likaenda hewani. Hapana. Ukitaka kujua tamko hili kwamba lina madulul, Mtume alayhi salatu wassalam alikasirika na kuhamaki kwa sahaba mmoja anaitwa Usama bin Zaid radhiyallahu anhu, alipokuwa katika vita, alipomwelekea mmoja katika washirikina, na yule mushriki alipoona Usama yuko karibu na ana upanga na mwendea kwa spidi, yule bwana akasema hapa nimekwisha. Alichokifanya nini? Akasema la ilaha illa Allah. Usama akamwambia usinitanie, umeona anakuja, akamuua. Habari zilipomfikia Mtume sallam alifanya nini? Mtume sallam alihamaki, akamwambia Usama, pamoja na kumpenda kote alimkasirikia, akamwambia aqataltahu maa annahu qala la ilaha illa Allah, umemuua pamoja na kwamba yeye amesema la ilaha illa Allah. Usama akawa anajitetea anasema ya Rasulullah, qalaha ta'awudhan, kasema hivi kujilinda tu asife. Mtume sallam hakumsikiliza, akawa anarudia rudia haya maneno, anasema aqataltahu maa annahu qala la ilaha illa Allah, umemuua pamoja akasema la ilaha illa Allah. Usama anasema kila nikimwambia ya Rasulullah, qalaha makhafatan min alqatl, kasema anaogopa kufa ya Rasulullah.
Na katika riwaya nyingine Mtume sallam akamwambia ashaqaqta qalba, ulipasua moyo wake ukaona, akasema anaogopa kufa. Almuhim, mpaka Usama akasema tamannaitu anni lam akun aslamtu ba'd, nilitamani mimi nisiwe nimesilimu. Ilikuwa yani nilitamani mimi wakati ule ningekuwa sijasilimu bado, ili nisilimu nipate fadhila za mtu akitamka tamko hili akaingia kwenye Uislamu, Allah azza wa jalla anafuta kila kitu kwake. Tamannaitu anni lam akun aslamtu ba'd, nimetamani mimi nisingekuwa nimesilimu bado.